Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Edson Mgeni wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kusini, usharika wa Kijichi. Naomba kukuletea somo linalosema uponyaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Uponyaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Naomba nisome neno kutoka Zaburi ya 103 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Na Mungu anasema, E nafsi yangu mhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Naomba niombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu wa mbingu na nchi, ninaleta neno hili la uponyaji katika maisha yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapoleta neno lako hili, hakika Yehova likawe baraka na msaada katikati ya kila anayekwenda kusikiliza na kutazama. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wa somo hili ambalo nimelisoma sasa, ujumbe unasema uponyaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Uponyaji wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, ujumbe huu ninaokuletea sasa unaanza na maneno haya: E nafsi yangu umhimidi Bwana. Zaburi hii inaonyesha shukrani na sifa kwa Bwana kwa ajili ya baraka zile wanazopewa wanadamu katika maisha tulionayo sasa. Mkazo wa maneno haya tunaona kwamba mkazo mkubwa ni kwamba katika maisha ya mwanadamu tusisahau kamwe wema wa Mungu anaotutendea, hata kama dunia imegubikwa kwa ugonjwa wa korona, lakini tusisahau kamwe wema wa Mungu anaotutendea. Na ukisoma Nyakati wa Pili sura ile ya 32 mstari ule wa 25 unazungumza habari hii. Walakini kadri alivyofadhiliwa Hezekia hakumrudishia vivyo, kwa kuwa moyo wake ulitukuka. Kwa hiyo ikawako hasira juu yake na juu ya Yuda na Yerusalemu. Mwisho wa kunukuu. Wala tusiache kuwa na shukurani kwa ajili ya baraka zake anazotuonyesha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini neno la pili nasema akusamehe, akuponya. Tunapozungumza maneno haya akusamehe na akuponya, tunaona kuanguka kwa Adamu katika dhambi kulipelekea kizazi cha mwanadamu kupitia katika hali inayofanana ya dhambi, magonjwa na kifo. Kinyume chake, mtunga Zaburi anaorodhesha baraka za Mungu kwa watu wake, msamaha wa dhambi zetu, uponyaji wa magonjwa yetu na vipaji vya ukombozi na uzima wa milele. Msamaha ni kipaji cha kwanza na cha umuhimu sana ambacho tunaweza kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa njia ya msamaha tunarejeshwa kwa Mungu na kukombolewa kutoka uharibifu wa korona na kutoka uharibifu wa magonjwa ya kila aina, uponyaji wa magonjwa ya korona na magonjwa mbalimbali tunayoyapata kwa sababu ya dhambi na shetani. Ukisoma Yakobo sura ile ya 5 aya ya 15 mpaka ile aya ya 16. Na ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya 8 aya ya 16 mpaka 17, anasema hata kulipokuwa jioni. Hebu nisome Mathayo sura ile ya 8, sura ile ya 8 aya ya 16 mpaka ile aya ya 17. Anasema Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichotoa katika ukombozi, moja ni tatizo la ugonjwa na maradhi linaloshikana sana na tatizo la dhambi na mauti, yaani matokeo ya anguko. Wakati uganga wa kisayansi unapotazama chanzo cha magonjwa na maradhi katika hali ya kifiziolojia au uhusiano wa mwili na akili, Biblia inaonyesha hali ya kiroho kama msingi wa matatizo hayo. Dhambi ambayo imeathiri hali zetu za kiroho na kimwili. Soma Injili ya Yohana sura ile ya 5 aya ile ya 5. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Jambo la pili, utoaji wa Mungu katika ukombozi ni mpana sana kama matokeo ya anguko yalivyo. Kwa ajili ya dhambi, Mungu anatoa msamaha. Kwa ajili ya kifo, Mungu anatoa maisha ya umilele na ufunuo kwa ajili ya magonjwa. Na hata kipindi hiki ambacho dunia nzima inalia juu ya ugonjwa wa korona, Mungu anatoa uponyaji. Ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 4 aya ile ya 18. Ndiyo maana wakati wa uhai wa Yesu hapa duniani, huduma zake kuu zilikuwa huduma tatu. Ya kwanza ilikuwa ni kufundisha neno la Mungu, kuhubiri toba, tatizo la dhambi. Pili, baraka za ufalme wa Mungu, yaani manake uzima wa milele. Na tatu, kuponya kila aina ya magonjwa na maradhi na udhaifu kwa watu wake. Na hii tunaipata kutoka Injili ya Mathayo sura ile ya 4 aya ya 23 hata ile aya ya 24. Ufunuo kuhusu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kuhusiana na uponyaji yamefunuliwa katika njia kuu zifuatazo katika maandiko matakatifu. Kwanza, tamko la Mungu mwenyewe katika Kutoka 15 mstari ule wa 26. Mungu aliahidi afya na uponyaji kwa ajili ya watu wake ikiwa kama watadumu kuwa waaminifu katika agano na amri zake. Mkazo wangu hapa, ndugu yangu unayenisikiliza, hata kama ulimwengu unapita katika wakati mgumu wa mahangaiko na watu wengine kupoteza matumaini ya maisha yao kwa ajili ya ugonjwa wa korona, mimi mtumishi wa Mungu na kutia moyo, tunahitaji kudumu katika uaminifu wa maisha. Na tunapodumu katika uaminifu wa maisha, ndipo Mungu anapochukua nafasi ya uponyaji na kuangamiza huu ugonjwa ambao unaiteketeza dunia. Na ni kweli kwamba tunahitaji kudumu katika uaminifu, na kwambia Mungu anakwenda kuingilia kati na kukomesha juu ya janga hili ambalo liko mbele yetu. Lakini pia tunajifunza jambo lingine, kutolewa kwa kifo cha upatanisho cha Kristo. Ukisoma Isaya mlango ule wa 53 mstari wa 4 hadi wa 5 na Mathayo mlango wa 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Sadaka ya kifo cha Yesu ilikuwa kamilifu na ilitosha kumkomboa mtu kikamilifu, roho, nafsi na mwili.
Kama ambavyo dhambi na magonjwa yamekuwa majitu pacha yaliyobuniwa, na hata tunaona korona yamekuwa majitu pacha yaliyobuniwa aidha na watu, aidha huko kuzimu na shetani, kutuangamiza sisi, kuangamiza dunia, taifa, mikoa, wilaya, vijiji, hata familia. Kila moja analia. Vivyo hivyo na msamaha na uponyaji zilivyo baraka pacha zilizobuniwa na Mungu kutukomboa na kutufanya tuwe wazima, kama Zaburi hii tulivyoisoma. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza katika live YouTube, ninaomba kuzungumza hivi. Kuna hatua za kuchukua mpaka hapa tulivyo. Swali langu la kwanza, je, ufanye nini wakati unapoomba? Kwa sababu sasa hivi kila mtu anaomba kuondoka kwa ugonjwa huu wa korona. Dunia nzima, mataifa na mataifa wanalia, na Mungu tunahitaji kuwa na hatua za kuchukua. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, moja, hatua ya kwanza ambayo tunahitaji kuchukua, uwe na uhakika unao uhusiano mzuri na Mungu wako binafsi, sio kama kanisa, sio kama watu, binafsi. Na kusoma Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Lakini mbili, tafuta uwepo wa Yesu ndani ya maisha yako, kwa kuwa yeye ndiye atakayeupa moyo wako imani unayohitaji. Na haya tunayapata maneno kutoka Rumi sura ya 12 aya ya 3. Jambo la tatu, yajaze kabisa maisha yako na neno la Mungu, na hasa kipindi ambacho tunachopita, kipindi kigumu cha ugonjwa huu wa korona. Yajaze kabisa maneno yako na neno, maisha yako na neno la Mungu. Kusoma Injili ya Yohana sura ya 15 aya ile ya 7 inazungumzia. Na jambo la nne, hata kama bado hujapokea uponyaji, endelea kubakia ndani yake. Endelea kubakia ndani yake. Usitoke. Usitoke ndani ya Yesu Kristo. Ukitoka ndani ya Yesu Kristo, tayari umeshapoteza mwelekeo na malengo. Na hii tunaisoma kutoka Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mstari wa 7. Jambo la tano, tambua kwamba kama wewe ni Mkristo uliyejitoa kikamilifu, Mungu hawezi kukuacha wala kukusahau. Anakupenda mno kiasi kwamba amekuchora katika viganja vya mikono yake. Na hii tunaisoma Isaya 49 mstari wa 15 hata ule wa 16. Mpendwa unayenisikiliza kupitia live YouTube, dunia nzima hata sasa, na wataalamu mbalimbali wamekuwa wakihangaika juu ya janga hili la ugonjwa wa korona ambayo liko mbele yetu. Sasa pamoja na mapito yote haya tunayoyapitia kwenye maisha yetu, pamoja na mapito yote tunayoyapitia kwenye maisha yako wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, yawe matatizo ya magonjwa, iwe ni ugonjwa wa korona, yawe ni maisha magumu, au ni namna yoyote ile ya mateso, hata katika maisha ya ndoa, katika maisha ya watoto na malezi, usisahau kamwe wema wa Mungu anaokutendea kwenye maisha yako. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata kama tutapita kwenye kipindi kigumu cha magonjwa, cha ugonjwa huu wa korona, lakini ugonjwa wa korona, nataka nikuhakikishie, uko chini ya Mungu. Mungu yuko juu ya ugonjwa wa korona, na bado Mungu ataitwa Mungu hata kama tutapita katika mateso magumu, lakini bado Mungu aliyekuumba, nataka nikuhakikishie kwamba bado ataitwa kuwa Mungu. Na tukisimama kwa Mungu wetu aliyetuumba, Mungu anayo nguvu kubwa na muujiza mkubwa wa kuusambaratisha ugonjwa huu wa korona na kuondosha kabisa katika ulimwengu na kuondosha kabisa katika dunia hii. Na Mungu anaweza kwenda kutenda. Lakini tusipoteze mwelekeo. Usiache kuwa na shukrani kwa ajili ya baraka zako, baraka zake anazokuonyesha kwa njia ya Roho Mtakatifu wako. Amekupa mengi, amekupa watoto, amekupa mke mzuri, amekupa kazi, amekupa cheo. Usiache kumshukuru Mungu na kutoa shukrani kwamba Mungu bado ataitwa Mungu. Bado tunaendelea kuona ukuu wa Mungu unaendelea kutenda muujiza katikati yetu, hata kama tunapita katika kigumu, hata kama sasa hivi ni kipindi cha mahangaiko, lakini bado Mungu ataitwa Mungu. Lakini bado tusisahau maelekezo ya vyombo vya serikali vinavyozungumzia habari ya kuchukua tahadhari katika janga hili ambalo liko mbele yetu. Nawa. Nawa. Kwa hiyo usiache kumshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu, kudumu kuwa mwaminifu katika agano la Mungu. Haijalishi unapita mazingira magumu kiasi gani, haijalishi namna yoyote ile, haijalishi unapita katika magonjwa, haijalishi namna yoyote ile unayopita, maisha magumu na namna yoyote ile unayopita, lakini bado tunahitaji kudumu kuwa waaminifu katika agano la Mungu, maana yeye ndiye aliyetuweka katika uso wa dunia hii. Ndugu yangu mtazamaji na unayenisikiliza, ujumbe huu utakusaidia sana. Hebu jaribu kufuatilia kwenye live YouTube na itakusaidia katikati ya maisha yako. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninasimama mbele zako katika neno lako hili ambalo Mungu, neno lako hili Bwana linalokwenda kutuponya na kuponya nafsi zetu na kuponya miili yetu na kuondosha kabisa ugonjwa huu. Ninasimama kabisa na kila nguvu ya ugonjwa huu wa korona. Ninaharibu na mipango yake yote na mikakati yake yote katika jina la Yesu Kristo. Mpango wa adui wa kuangamiza dunia ninaukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu yako Mungu iendelee kusimama na iendelee kutuponya, iendelee kutugusa katikati ya maisha ya watoto wako. Baba, waguse hata wale ambao wamekumbwa na ugonjwa huu. Endelea kuwatetea, endelea kuwapigania, endelea kuwainua kwa mkono wako. Baba, nguvu yako Mungu tunahitaji sasa. Kwa kipindi hiki tunahitaji nguvu yako iweze kutenda muujiza katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako, maana bado utaendelea kuitwa Mungu, na wewe ndio muumbaji wetu, na wewe ndio unayejua maisha yetu. Mungu akubariki sana, na Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen.